Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Alhamdulillah. Kama nilivyowajulisheni watazamaji wangu na wenye kufuatilia vipindi vyangu, lolote ambalo kwamba nimelifurahia na liko na kheri kwangu mimi na kwenyu, bila shaka nakimbilia kuwafikishia. Na leo walillahi alhamdu wal minna, tumekuja hapa Tiwi katika kaunti ya Kwale kuja kumtembelea ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu ambaye kwamba si mwingine ni Abdurrazak Juma maarufu Mwaboko, na pia tunaweza muita Abu Hudhaifata, walillahi alhamdu wal minna. Na kwa kuwa nimeona yuko na mazuri mengi kabisa, nimependelea kufanya na yeye kipindi hichi ili tupate kumuuliza maswali kadhaa, na bila shaka natumai wewe mtazamaji ukisikia maswali nitakayomuuliza utapata hamu kujua mengi. Kikubwa saa hii tumekupatia uhondo, lakini utamu kamili utaupata iwapo utasikiliza na kufuatilia video hii hadi tamati. Naam, ndugu yangu Abdurazak, karibu sana.
Shukran, shukran. Na naona aula wa kukaribishwa ni nyinyi kwa sababu ndio wageni wangu na mimi ni kama mwenyeji wenu. Nawakaribisha katika maeneo ya Tiwi, na sehemu tuliyoko ni Tiwi sokoni. Hii ni Tiwi ya sokoni, kaunti ya Kwale kama ulivyoieleza awali.
Naam, mashallah. Kwanza nilipendelea kidogo ndugu yetu Abdurazak Mwaboko aweze kutoa tu utangulizi, lakini kikubwa nataka nimuulize maswali tu ya kulingana na ibada takatifu ambayo kwamba anaifanya hapa. Pia tunaweza sema kwamba ni shughuli inayomshughulisha hapa, nayo ni shughuli nzima ya ruqya. Ameifanya kazi hiyo kwa muda mrefu mpaka sasa hii ameweza kuwa ni mwenye experience na ameweza kukomaa kwa hiyo kazi. Sasa nitataka kumuuliza baadhi ya maswali, na huenda hayo maswali labda wewe mtazamaji pia ilikuwa unajiuliza, na leo biidhnillah kupitia ndugu yetu Abu Hudhaifata tutaweza kupata majibu ya hayo maswali. Kwanza kabisa ndugu yetu Abdurazak, swali la kwanza naomba nikuulize ni kuwa ni kitu gani kiliochangia hadi wewe uweze kuwa raki, yani uingilie jambo hili la ruqya kuwafanyia watu?
Alhamdulillah, sababu kuu ambayo imenifanya niweze kuifanya da'wa hii ya ruqya ni kwamba mimi ni katika jamii hii yetu ya Kimijikenda, na vile vile niko katika Digoland ambayo ni sehemu ambayo sehemu hii imezagaa sana masala ya shirki, na lengo langu kuu kuja sehemu hii ni kutaka kuiondoa shirki ambayo imezagaa katika vifua vya watu na itikadi za kutanguliza mambo ambayo yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuyafata yale ambayo yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikafanya uchambuzi nikakuta watu wameamini sana waganga, watu wameamini tiba ambazo sizo za kiasili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunza kwamba hizo zitakuwa ni kinga na niponya na ambayo itakuwa inamkaribisha mtu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinyume na kuwa kwamba wanafanya ibada ambazo kwanza zinaleta maafa katika majumba yao, na vile vile yanaleta dhulma za nafsi zao, na vile vile zinaleta kufru na laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majumba.
Mashallah. Kabla hatujaendelea sana, nitaomba umweleze mtazamaji, tukisema ruqya, ruqya ni kitu gani? Na je, moja kwa moja ikitajwa neno ya ruqya inakusudiwa ruqya sahihi au pia inaweza ingia ruqya ambayo kwamba si sahihi? Sasa tufahamishe ruqya, maanake kuna mtu labda amejiuliza pale, hii ruqya ndo kitu gani? Kabla hatujaendelea ndani zaidi, kwanza tuwafahamishe ruqya ambayo kwamba wewe unaifanya ni gani, na wengine pia wanafanya ruqya. Je, zote zitakuwa ni sawa ama ni tofauti? Utatufahamisha.
Ruqya ni tiba, kwa lugha ya ufasaha zaidi ni tiba, na tiba hii ziko nyanja tofauti tofauti.
Anaweza kuwa mganga na akajiita mtabibu, na anaweza kuwa mtu wa kupiga ramli na akajiita mtabibu, na anaweza kuwa mtu wa sampuli nyingine anazozifanya na pia vile vile akajiita yeye ni mtabibu. Lakini kwa uhakika ruqya ambayo nimekita nayo mimi ni manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo manhaji hii ni manhaji ambayo inamtoa mtu katika shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, abakie katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndio ruqya ambayo ninaifanya mimi tukitumia Qur'ani na sunna zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mashallah. Napendelea ndugu yangu Mwaboko ueleze watazamaji, labda hii ruqya yako unaofanya ni tiba inahusiana na magonjwa gani? Maanake kuna magonjwa tofauti tofauti, kuna kansa, kuna sukari, kuna na mengine. Sasa ukisema kwamba unafanya ruqya tiba, hasa ina base kwa magonjwa yapi?
Ruqya ambayo tunaifanya sisi au ninaifanya mimi ni ruqya ambayo kwanza tunadili na kiumbe huyo hatari katika maisha ya mwanadamu, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tumfanye kuwa yeye ni adui ambaye si mwingine bali ni sheitani, na hawa ni viumbe wanaoingia katika mili ya mwanadamu. Kwa hiyo pindi anapoingia katika mwili wa mwanadamu, hiyo ndiyo njia ya kwanza ambayo tunaifanya. Tunasoma ruqya ya kisheria ambayo ni aya zake Allah subhanahu wa ta'ala ambao maulama wamezikusanya. Aya zile pindi tunapozisoma biidhnillah, jini yule anadhihirika, na tunazungumza naye tukimueleza munasaba na da'wa na kumlingania kwa ujumla kwamba anayoyafanya ni mambo ambayo hayafai na yeye hafai kukaa katika kiwiliwili cha mwanadamu. Tunamueleza Allah vile alivyoamrisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja na makatazo kwamba wao ni viumbe aina gani na wanafaa waishi vipi na wanadamu. Na baada ya hapo anakuwa ni mwenye kusilimu kama si Muislamu au ni Muislamu ambaye atakuwa ameteleza, tunamweka katika njia sawa, kisha tunamwamrisha atoke aweze kutoka kwa uwezo wake Allah, wala sisi hatuna uwezo wa kumtoa jini katika mwili wa mwanadamu.
Mashallah, mashallah. Mimi pia napenda tena kukuuliza ndugu yangu Abu Hudhaifa Abdurazak Mwaboko, je, ni misingi ipi au ni mambo ipi ambayo kwamba inamlazimu mtu awe nayo ndo aweze kuwa raki wa manhaji ya sawa na raki wa kuwa katika barabara ambayo kwamba ilionyoka sahihi? Ni mambo yapi ambayo kwamba lazima mtu ambaye kwamba yafanya ruqya awe atajipamba nayo ndo awe raki mzuri, asiwe raki bandia kama wengine?
Kwanza raki kabisa awe ni amejipamba na sifa za Muislamu kwa ujumla, awe yeye ni Muislamu aliyetimia kwamba Uislamu wake hauna mushkila, ni mtu khamsa salawati, na vile vile ni mtu ambaye amejifungamanisha na sunna, na atakapoenda kinyume na hivi basi itakuwa muonekano wake hauonekani kwamba ni muonekano wa raki, kwa sababu raki anatakana aonekane na muonekano ambao yoyote atakapomuona ajue kwamba huyu ni raki au ni mtu anayefanya ruqya. Kwanza asiwe mdanganyifu, pili awe mwaminifu, tatu awe anabainisha ruqya yake kwamba hii ruqya inaenda hivi, na atakapokuja mtu kwa njia ambazo hazifai katika masala ya ruqya asitangulize tamaa ya pesa kwamba huyu wacha nimfanyie kwa kuwa nitapata pesa. Amtangulize Allah, akumbuke kwamba hii ni ibada na ile analolifanya atakuwa mas'ul mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama ni pesa atazitumia duniani na zitakwisha, na vile vile alichokifanya atakuwa amefanya ima utapeli ama ulaghai katika njia ambayo ameifanya.
Mashallah, kwanza hapa umegusia kitu muhimu na ukanikumbusha swali muhimu zaidi. Napenda kukuuliza ndugu yangu Abu Hudhaifa, hii ruqya ukiifanya, je, hukumu yake kuweka labda kiasi fulani cha pesa unayemfanyia apate kulipa? Sija kuuliza wewe labda walipisha pia kiasi gani au walipisha au ulipishi, lakini nasema hukumu ya kuweka kiasi fulani cha gharama, mtu lazima agharamike ili upate kumfanyia tiba. Je, kuna hukumu gani yafaa ama ifai, na ufafanuzi uko vipi zaidi?
Masala haya ni masala mapana na baadhi ya ulama wamezungumzia wakienda katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya maswahaba ambao wamekwenda mfanyia sahibul qarya ile masala waliomfanyia, nadhani ni kisa maarufu.
Kwa ufupi, zinatofautiana sehemu zinazofanyiwa ruqya. Inaweza kuwa raki ni mtu ambaye amekodisha sehemu, utakuta sehemu kama ile anahitaji kulipa, na wale wagonjwa ndio wamemshurutisha aweze kukodisha sehemu kama ile ili iwe ni uwepesi kwa wao. Kama mimi niko maeneo ya Tiwi. Tiwi ni sehemu ambayo watu wa mjini wanakuwa ni shida kwao kuvuka feri, na pengine wakifika huku ni sehemu ambayo imekuwa ni taklifu, baadhi ya wagonjwa ni shida kupanda magari, kupanda milima ile ya feri. Utakuta kama wao wenyewe wameomba wapate sehemu ambayo watakuwa wanailipia. Kwa hiyo watakuwa pengine wana kiwango fulani ambacho wanalipa ili uweze kuwa kwako wewe si taklifu kwako, na kwa wao pia isiwe ni taklifu. Hiyo ni njia pia ambayo niko nayo, na nenda patikana maeneo ya mjini pale. Ukija maeneo ya Guraya Masjid Azhar, ukitupigia tutakuelekeza sehemu ambayo tupo. Na pia vile vile utapata kama sehemu ambayo niko kwangu nyumbani ni sehemu ambayo hatuilipishi lolote. Na wanaokuja kufanyiwa ruqya ni watu tofauti tofauti. Wako matajiri na wako maskini, na wako ambao wametumia njia ambazo hazifai na wamegharamika kwa gharama kubwa, ambao utakuta walizozifanya ni gharama ambazo zilikuwa lau wangekuwa watakusaidia wewe kwa njia unazozifanya, inakuwa pia ni usahali kwa wengine ambao wanakuja ambao hawajiwezi. Ama utampata mtu yeye anajiweza, pengine akawa unamwambia chochote, na pengine kile chochote anachokitoa ni kiwango ambacho kinaridhisha, ameheshimu muda wako na ameheshimu elimu ulionayo. Na ukapata mwingine hali yake ni duni, paka inabidi wewe uweze kumsaidia upande wa madawa. Unakuta huyo mtu hali yake ni ngumu, hata ukimuitisha kima fulani cha pesa hawezi kulipa, inabidi uweze kumsaidia mimbabi dawa, umpatie dawa ambazo zitamsaidia na umfanyie kisomo na uweke katika mizani ya hasanati zako siku ya Kiyama. Na pia vile vile ikiwa ni mtu ambaye umejaribu kumweleza, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanafanya ni kama mchezo na wanakuwa na dharau ndani yake. Yeye umemwambia nipe chochote, anakupatia kima ambacho lau yeye atapawa hawezi kukikubali. Sasa inabidi unaangalia zile hali vile zilivyo, na ni mtu ambaye unakuwa naye kiasi cha muda, unamhoji kwamba wewe kulingamana na hali zako, hebu nieleze maisha yako yakoje. Atakueleza maisha yake na hali zake, wewe mwenyewe utajua kwamba huyu mtu anaweza. Na ikiwa mtu kama yule hawezi, mfano umemtajia gharama ya dawa shilingi 3000 na imekuwa kwake yeye ni dhiki, basi anaweza kukupa shilingi 1500 na ile 1500 iliyobakia ukaweza kumsaidia na ikawa ni mizani ya hasanati zake, ambao pia wanakuja baadhi ya wa ihsani ambao wanaweka kiwango chao cha fedha kwamba ustadhi, hichi kiwango sisi tumekiweka uweze kuwasaidia na wengine, pengine utawasaidia upande wa dawa, pengine utawasaidia watu ambao wamekuja kusomewa na umepoteza muda wako. Kwa hiyo na hili nalo sisi tunakusaidia kama sadaka zetu inshallah, na Allah tuwekee katika mizani ya hasanati zetu.
Mashallah, kwanza kulingana na jibu ambalo kwamba amejibu Abu Hudhaifata, ametufahamisha kwamba kwanza halipishi ama ifai kulipisha gharama yoyote kwa ruqya inayofanywa, ingawaje kwa sababu ya muda anaotumia na kuacha shughuli nyingine na koo inakauka kwa kusoma, ndo maana analipisha gharama zile. Na pia ametufahamisha kwamba wengi wanaolipishwa wakilipia ile gharama itakaozidi itawasaidia wale ambao kwamba hawana uwezo wa kununua dawa au kulipia chochote. Kwa hiyo bado maslahi makubwa ameangalia kwa jamii na kwa umma kiujumla kabla ya yeye mwenyewe. Mashallah. Mimi tu nitapenda pia utufahamishe labda kutokea uanze masala ya kuwafanyia watu ruqya hadi saa hii uko na muda kiasi gani?
Wallahi, tangu tuanze masala haya ya ruqya mpaka kufikia saa hii takriban ni miaka 25, kwa sababu nimetumia muda wangu wakati niko masomoni. Nadhani wale ambao wamesoma na mimi ukiwemo wewe na wengineo, nadhani waliniona juhudi ambazo nimezifanya. Nimesoma na nikaanza masala haya nikiwa bado ni mwanafunzi, na nikaendelea na mlango huu nikiwa mutawasit, na vile vile nikiwa thanawi, na vile vile nikiwa jamia, bado nikawa naendelea kufanya tiba hizi za ruqya. Lakini kipindi hicho sikuwa rasmi, nilikuwa mtu tu wa kusaidia saidia, lakini sasa hii najipata nimeingia katika Nyanja ya ruqya rasmi, na imekuwa ndiyo kazi yangu na imekuwa ndiyo shughuli yangu kwa ujumla mpaka kufikia sasa.
Nitapenda tu tuwafahamishe wale ambao kwamba ni wanafunzi wasomi wanatazama kipindi chetu hichi, labda ni vitabu vipi vya ruqya ambao kwamba ulivipekua pekua vikazidi kukufanya kuwa mahiri na kufahamu zaidi masala haya ya ruqya, sababu nafahamu bila shaka hii masala ya ruqya, tiba ambayo kwamba unaongelea ni tiba ya kumtibu mtu kutokamana na sihiri, yani uchawi, au kumtibu kutokamana na majini, au kumtibu kutokamana na hasad na ain. Mambo haya manne hasa. Sasa ni vitabu vipi labda ulipekua pekua ikazidi kukufahamisha pindi unapomsomea mtu ukiona alama ujue ana sihiri ama jini ama ain ama hasad? Ni vitabu gani? Tugusie tu juu juu ili wale wasome wanaotizama hii video wapate kufahamu.
Kwanza kabisa namshukuru Allah, kisha namshukuru mwalimu wangu ambaye katika ziara zangu pengine ndiyo asili ya hii ruqya. Nilikuwa imamu wa tarawehe mmoja katika misikiti ikiwemo misikiti ya Abdullah Al-Farisi pale Lamu. Nilikuwa imamu wa tarawehe pale, na moja katika swala nikakutana na bwana ambaye alitaka nimfundishe Qur'ani, na sikujua kama yeye ni raki. Nikawa naenda kumfundisha Qur'ani, nikaanza na yeye juzu kaida mpaka akamaliza, na nikaanza kumfundisha juzu amma na akaanza kuhifadhi, na alhamdulillah juzu amma ile akahifadhi. Moja katika masiku nikampata yeye akimfanyia mmoja katika wagonjwa wake ruqya, na ndio nikatambua kwamba yeye ni raki, na nikaweza kujifunza masala ya ruqya kutoka kwake, hali ya kuwa alikuwa Qur'ani tayari nimeihifadhi iko katika kifua changu. Baada ya kusuhubiana naye huyo bwana alibidi anipatie zawadi ya kitabu, ikawa ndio kitabu changu cha kwanza kuyafahamu masala ya ruqya ambayo ni Manhajul Qur'an. Kitabu kinachoitwa Manhajul Qur'an ndio kitabu ambacho nilianza cha kwanza kuweza kufanyia masala ya ruqya. Kisha mimi mwenyewe nikawa na juhudi ya kuvitafuta vitabu vinginevyo na vinginevyo, nikapata kitabu cha pili ni Wiqayatul Insi washayatin, na vile vile nikapata tena kitabu cha tatu ambacho ni Taridul Jinn, na vile vile nikapata kitabu ambacho kimezungumzia masala ya dawa kwa upana zaidi ambacho ni Tibbun Nabi. Nimekitumia kitabu hichi katika masala ya dawa tofauti tofauti. Na pia vile vile nikaja nikapata kitabu ambacho kimenifungua zaidi kwa kazi yangu kiupana zaidi, ambayo ni kitabu hiki kimenitoka jina lake, lakini la si katika Sarimul Battar, na kikiwa kwa kumbukumbu yangu nitakieleza, na ndio kitabu ambacho kimefungua masala haya ambacho alhamdulillah kimeingia kwa kumbukumbu yangu ni Mu'jizatul Ilaji bil Qur'an. Mu'jizatul Ilaji bil Qur'an, hichi ndicho kitabu ambacho kimenifungua upana wa upeo wangu wa elimu hii ambayo alhamdulillah nimeweza kupata au kufafanua masala mengi ya ruqya katika nyanja tofauti tofauti, katika maradhi tofauti tofauti, katika magonjwa tofauti tofauti, katika kitabu hichi Mu'jizatul Ilaji bil Qur'ani. Na vile vile kina ayati nyingi ambazo ziko pale ndani. Utakapokimilika kitabu hiki utaweza kufaidika zaidi na zaidi.
Kulingana na majibu yako yanazalika maswali mengine. Umesema kwamba mtu ambao kwamba alisababisha mpaka ukazidi kudidimia na kuzama kwa swala hili la ruqya ni mtu ambao kwamba alikuwa akifanya ruqya na ukasema kwamba ilikuwa hajui kusoma Qur'an. Sasa swali inauliza, inawezekana mtu kuwa raqi na hapo hapo hajui kusoma Qur'an?
Naam, inawezekana kwa sababu Qur'ani yote ni ruqya, bali wanazuoni ndio wamekwenda kusanya baadhi ya ayati wakaeka hizi ni kwamba zinaposomwa zinamwathiri zaidi jini. Lakini nimewahi kupata pia moja katika maraki ambaye ruqya yake alikuwa akiifanya na sura tatu peke yake, Qul huwallahu, Qul a'udhu birabbil falaq na Suratun Nas, na jini anapanda na anazungumza naye na biidhnillahi anatoka. Na huyu pia vile vile nikamfunza Qur'ani akaweza kuendelea na ruqya zake. Hasa nilimfundisha zile ayati ruqya kwanza, kisha akaendelea kusoma Qur'ani nyingine, na alhamdulillah Mpaka dakika hii anaendelea na ruqya na zile aya ambazo nimemfundisha za ruqya. Kwa hiyo huyu shekhe nilikuwa naye alikuwa akiisoma Qur'ani, lakini hakuisoma Qur'ani na ahkam, hakuisoma Qur'ani na tajwid, hakuisoma Qur'ani kama inavyostahiki, lakini alikuwa akifanya ruqya. Na pindi unapomsikia kwa mtu ambaye hujasoma unasema kwamba mashallah nimepata raki, na anakufanyia ruqya, na alhamdulillah majini walikuwa wanapanda na majini walikuwa wanatoka, na alikuwa ana elimu ya madawa ambayo anawatibu wagonjwa na wanapoa. Lakini Qur'ani yake kwa mtu aliyopitia madarisi za tahfidhi anafahamu kwamba huyu anasoma Qur'ani, lakini Qur'ani yake ina mushkila. Na wako maraki wengi na wengi ambao hawana itkani katika Qur'ani, lakini wanawasomea majini na majini wanapanda na ni wenye kutoka kwa taufiki yake Allah. Kwa hiyo hapa nimefahamu kwamba kinachoangaliwa si ule usomaji wa Qur'ani kama inavyostahiki, kinachoangaliwa ni ule utakwa ya mtu pindi anapoifanya ruqya. Je, anaifanya ikhlasan lillahi au anaifanya vipi? Anaweza kuwa anaifanya na adhkari peke yake na jini akaathirika. Kwa hiyo inayoangaliwa ni kile kilichoko katika moyo wa mtu. Je, anaifanya ikhlasan na hali ya kusaidia au anaifanya kwa ajili ya tamaa ili aweze kupata utajiri wa dunia na kipato kilicho kikubwa?
Mashallah, mashallah, tumepata funzo kwamba athari ya raki kwa yule mgonjwa inapatikana kulingana na mahusiano ya yule raki na Mola wake. Pale inapokuwa mahusiano yako na Mola wako yako madhubuti zaidi, ndo hapo ndipo ukimfanyia mtu ruqya athari inapatikana kwa haraka na natija inaonekana. Mimi nasema ya kuwa maswali ya kumuuliza ndugu yetu Abu~Hudhaifa nao mengi mengi sana, na tukisema tuulize yote katika kikao kimoja hichi, bila shaka huenda mimi niliyoshikilia maiki nikachoka zaidi na zaidi. Tu nitapendelea nifunge na swali hili la mwisho, akitojibu, kisha baadaye nitampa tena nafasi ya kutoa tu nasaha fupi kwako mtazamaji, na tutaendeleza kipindi hichi kwa mara nyingine. Swali la mwisho ambalo kwamba napenda kuuliza Abu~Hudhaifa ni kuwa kuna mila fulani ambazo kwamba watu wanazo, na labda mila hizi ziko sehemu tofauti tofauti. Mtu akitaka kuoa labda anaenda kuangaliliwa, ajue, ajulikane ni vipi, aambue mara oa saa 10 kabla alfajiri, ama oa saa 10 alasiri, ama oa mwanamke anaitwa jina fulani fulani, usioe mwenye jina fulani. Je, hii kadhia unaielezea vipi, na je changamoto kama hii ishakufikia wewe na ukaitatuaje?
Naam, changamoto kama hizi zinakuja na ni mambo ambayo yanashangaza kwa mujtama na ni mila tofauti tofauti katika jamii tofauti tofauti. Hasa katika jamii yetu ambayo tunaishi nayo, ni jamii ambayo kabla ya kwenda kusoma nimeishi nayo, na niliporudi nimeifahamu jamii yangu kiundani, na najua naweza kuwakataza lipi na naweza kuwaamrisha lipi katika yale ambayo nimeyasoma. Hili ni kosa ambalo linafanyika, na kosa hili linafanyika kwa baadhi ya watu wanaojiita maustadhi ambao wanafanya tiba ambazo sizo za kirukia. Hawa wanatumia nyota na wanatumia baadhi ya vitabu vya kifalaki kwamba yule mtu anayeoa asioe, mfano kama siku ya Jumanne wanaiita siku ya nuksi. Siku hii ni katika siku ya nuksi, na vile vile wanaiita siku ya maruhani. Maruhani siku hii wanaiita ni siku yao. Na vile vile katika masiku kama haya na masiku mengineyo wanaambiwa wale wanaooa kwamba waoe na wanapata sehemu fulani. Kwa mfano, yeye anataka kuoa siku ya hii ya nuksi, inaangaliwa je, ni masaa gani ambayo sio ya nuksi. Akioa mfano Jumanne, anaambiwa aoe awali ya saa. Awali ya saa ni wakati ule wa alfajiri mapema mno, aweze kuoa, hapo patakuwa hapana nuksi. Na vile vile aweze kuoa msichana ambaye anaendana na nyota yake. Yule bwana ashachora nyota katika hisabu zao zile za kifalaki. Akichora ile nyota, anamwambia huyu msichana haendani na wewe. Kwa hiyo yule mume atalazimika aweze kumwacha yule mke na atafute mke mwingine aweze kuoa, ambalo hili ni kosa ambapo tukiangalia ndoa zinafungwa mbinguni. Allah ndiye ambaye amesababisha watu waoane, na yeye ndiye ambaye amekadiria makadirio ya wanadamu.
Kwa hiyo itakuja vipi mtu aweze kumiliki maisha ya mtu au aweze kutabiri maisha ya usoni ya watu kwamba wewe utakapoishi na huyu binti utateseka, ama utakapoishi na binti huyu itakuwa ndio bahati zenu zitafunguka na maisha yenu yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo watu kama hawa tunawapa nasaha, alafu kisha baada ya kuwapa nasaha ndipo tunaweka imani katika nafsi zao kwamba haya yote ni makadirio aliyopanga Allah, na lau ingekuwa masala yako hivi yangethubutu kwa mtume kwamba aoe mtu fulani kwa sababu yeye ndio wanaendana, au asioe mtu fulani kwa sababu hawaendani, na angewaamrisha maswahaba zake. Ingawaje Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa kwa kuoa kwake Allah ndio alikuwa anampa direction moja kwa moja kwamba oa binti fulani, na yeye inakuwa ndio munasaba wake. Lakini kwa maswahaba hakuna ambaye katazwa kwamba huyu usimuoe kwa sababu ya kadhaa wa kadhaa. Hizi zilikuwa ni khususiyati nabii. Ama kwetu sisi hatuna ruhusa wala sababu ya kuweza kumkataza mtu jambo wala kuamrisha jambo katika masala ya ndoa au maisha ya mtu kwamba ishi hivi ama oa huyu, wacha huyu, chukua huyu.
Msingi wa kuoa au kutooa ni ule ule kwa mwanamke na mwanamume, bali si kwenda kuangaliwa nyota. Mwanamume ameambiwa fadhfar bidhati dini taribat yadak, na mwanamke ameambiwa idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawiju. Huu ndo msingi wa kuweza kuoa, lakini kwenda kuangaliwa kama alivyoeleza ndugu yangu Abu Hudhaifa, ameeleza kiufasaha zaidi na zaidi. Mimi nitaomba tu saini nimpatie fursa ya mwisho ndugu yetu Abu Hudhaifa aweze kutoa nasaha, lakini tutarudi tena kumuuliza maswali mengi yaliyobakia. Tuliomuuliza hata robo hayafiki, na tulioacha inakaribia kufika zaidi ya kilo moja. Yani maswali yako mengi sana tunataka kujua kwake. Kama vile alivyosema amefanya ruqya kwa muda wa miaka 20, na bila shaka kuna mengi ambayo kwamba yameweza kumbainikia katika safari hii, kwa sababu tunafahamu ya kuwa ukidumu katika jambo bila shaka unazidi kuwa mzoefu na unazidi kuona mengi na kupata experience zaidi. Sasa tunakuomba ndugu yetu Abdurazak Mwaboko Abu Hudhaifa uweze kutoa nasaha fupi kwa watazamaji ambao kwamba sote tunaishi katika majanga haya. Ikiwa haujapatwa na sihiri, ikiwa haujapatwa na jini, ikiwa haujapatwa na aini, ikiwa hujapatwa na hasad, yani katika haya mambo yote manne kuna jambo moja lazima itakuwa limemsibu mtu. Sasa wale ambao kwamba tayari washasibiwa unawapa nasaha gani? Na wale ambao kwamba bado hawajasibiwa watawezaje kutumia kaida unasema kinga ni bora kuliko tiba?
Nasaha yangu kwa ndugu yangu mtazamaji, kwanza ni kuishi katika hii dunia ukiwa unamtegemea Allah kwa lolote. Uishi katika aya yake Mwenyezi Mungu aliposema, kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana, hakimsibu chochote kwa mwanadamu ila Allah amekipanga, na yeye ndiye muumba wetu. Kwa hiyo haukudungi mwiba ila Allah amekusudia ukudunge mwiba ule, na ni qadar, na haukuepuki mwiba ila Allah amejalia ukuepuke, wala si ujanja wako wala sio werevu wako. Nasaha kwa aliyesibiwa, nasaha kwa aliyesibiwa, kwanza ajue kwamba ni mtihani Allah amempa, na mtihani huu aweze kuufuata katika njia zinazostahiki. Isiwe kusibiwa kwako wewe ukupelekee kufanya shirki, na isiwe kusibiwa kwako wewe ukufanye upate hasira za Mwenyezi Mungu. Na utakapopata hasira za Mwenyezi Mungu unazidi kudidimia katika hali ambayo ni ngumu. Na ukumbuke kwamba Allah amekupatia mtihani kwa masaa, kwa muda, au kwa masiku, au kwa miezi, au kwa miaka kadhaa, ambayo baada ya pale ndipo akulipe ujira wake. Na subra yako katika hali hii Allah pia ana malipo makubwa. Tumwangalie Nabii Allah Ayub, sura alivyoumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya muda amekuja akamponya, na katika ponya yake imekuwa ya miujiza. Kwa hiyo Allah anaweza kukuponya wakati wowote, muda wowote, lakini hali utakayokuwa nayo ni hali ya mtihani. Na kuhusia ndugu yangu uliyesibiwa, uwe na subra. Na wewe ambaye hujasibiwa, ujue maradhi haya yako, ikiwa hayatokusibu wewe, pengine yanaweza kusibu mtu wako wa familia yoyote. Kwa Kwa hiyo ikiwa yamekusibu au yanakaribia kukusibu au unayakuta iko athari kwamba mimi hizi hali zinaelekea na iko haja ya kujikinga, ni kikubwa uweze kujikinga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia katika kuamka kwetu, kulala kwetu, mpaka katika makazi yetu, tuweze kushinda na adhkari, tuweze kuishi na adhkari, tuweze kudumu na adhkari. Na hivi vyote Allah subhanahu wa ta'ala amevibainisha. Tutakaposhikamana navyo hatuwezi kusubiwa na lolote. Unapoamka asubuhi, kumbuka utakapoileta adhkari ya asubuhi, na unapoamka asubuhi kumbuka kula kwako wewe, hakikisha umepiga bismillah. Na ikiwa haukupiga bismillah, namalizia na kisa kifupi ambacho ambaye hatokumbuka bismillah katika kula kwake akumbuke yeye ni mtihani mkubwa na ni haraka kusubiwa na shetani. Mmoja katika maraki ninaowafahamu, jina lake nitalistiri, na ni mtu ambaye namuamini na nithika kwangu, amewahi kusomea binti na mama yake. Binti huyo amesubiwa na jini. Baada ya muda mama akampeleka huyu binti kwa yule bwana kusomewa. Aliposomewa yule binti akatoka yule jini. Jini yule akaeka kisasi kwamba wewe mama ndio sababu ya kumleta huyu binti, kwa hiyo nitahakikisha nitalipiza kisasi. Akakaa baada ya muda huyu mama akatembea maeneo ya Lights pale, maeneo ya Lights stage ya Kongowea, pana miwa ile inayouzwa barabarani. Yule mama alinunua mua ule akautafuna pasi na bismillah. Jini yule alikuwa na kisasi na huyu mama alikuwa anamfuatilia kila hatua anayoipiga. Aliposahau bismillah mama yule, jini akaingia ndani ya mua na yule mama akammeza. Alipommeza jini yule akawa ameingia katika mwili kisawasawa. Akakumbuka tena yule shekhe alipopandisha huyu mama binti, akakumbuka yule yule shekhe aliyemtibu yeye, akaitwa, akaulizwa huyu jini, uliingia vipi katika kiwiliwili hiki? Anasema mimi nilikuwa na kisasi na huyu mama na niliingia katika mwili huu wakati amejisahau, na kujisahau kwake hakuweza kuleta bismillah wakati anakula ule mua, na niliingia katika kipisi cha ule mua nikawa nimeuvaa mwili wake na hivi sitoke katika kiwiliwili hiki. Shekha akapambana na yule jini kumpa nasaha na kumfanyia rukia, na alhamdulillah jini kama yule akawa ni mwenye kutoka. Huu ni mfano wa adhkari na dua ambazo tunajisahau wakati wa jimaa. Watoto wengi wanazaliwa wakiwa na hali za kimaradhi ya kishetani, ikiwa wale wazazi wakati wanaingiliana hawakutumia dua. Kwa hiyo visa hivi na vinginevyo na mifano hii ni mifano kwa yule ambaye amejisahau yeye kwamba anajikuta hasubiwi, bali maradhi kama haya yanahitaji kinga zaidi, mwanadamu ajikinge na Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi kupitia kinga anayojikinga.
Mashallah, mashallah. Bila shaka kila ninapomgusa Abu~Hudhaifa anazidi kutupa mengi mengi mazuri inayotufanya tuzidi kuwa na hamu ya kumsikiliza. Kikubwa nitakwambia mtazamaji ni kuwa tuishi na dua, tuishi na adhkar, na tufanye mafungamano yetu na Mola wetu yawe madhubuti zaidi, kwa sababu yoyote atakayekuwa pamoja na Allah, hata viumbe wote wakusanyike kumdhuru hawawezi mdhuru, lakini yoyote atakayekuwa pamoja na viumbe vyote duniani hawawezi kumziwia Allah asiweze kumdhuru. Kikubwa tumtegemee Allah na tujue ya kuwa nothing will happen to us except that Allah has written for us. Hakuna chochote kinaweza kutupata na kutusibu isipokuwa kile Allah alichotukadiria. Ukitoka nyumbani soma dua, ukiingia nyumbani soma dua, ukivaa nguo soma dua, ukivua nguo soma dua, ukijitizama kwa kioo soma dua, ukiingia chooni soma dua, ukitoka chooni soma dua. Maisha yetu yote yanapelekwa kwa dua. Ukiishi kwa mtindo huu na mtiririko huu, bila shaka utaishi kwa utulivu na furaha, na itakuwa umepata kinga kabla ya kutafuta Tiba. Najua wewe mtazamaji kuna maswali yako pia unataka kuuliza ili upate kujibiwa. Biidhnillah tunakuomba uweke comment yako, eka maswali yako. Kipindi hichi tutakiendeleza mpaka maswali yangu yote niliyokuwa nao niyamalize, na maswali yako ewe mtazamaji utakaoyauliza pia tutayafikisha kwa ndugu yetu Abu~Hudhaifa aweze kukujibu. Kikubwa tunakuomba ushare, ucomment, ulike na usambaze video hii kwa wengi ili wapate kufaidika. Na swali lolote utakalokuwa nalo unaweza andika chini, na pia mkihitajia namba ya ndugu yetu tutamuomba aweze kuisoma hapa, muisikilize, na mengi mengi tunawaandalia, na endeleeni kufuatilia kipindi chetu. Kabla nifunge, soma kidogo namba yako ili watazamaji waijue.
0712 36 17 82. Hii ni namba ya Safaricom, na vile vile niko na namba ambayo ni ya Airtel 0780 46 17 82. Kwa WhatsApp utanipata na 0712 mwisho 82.
Naomba uanze na kodi ya Kenya, maana kuna wengine labda wako nje ya nchi wataka kupata. Kodi yetu plus 255, anza nao.
Plus 255
54, not 55.
plus 254 kisha 07.
Anza 7.
Sawa, ni plus 254 7 12 36 17 82. Hii ndio namba ambayo hata kwa WhatsApp ukinitafuta utanipata nayo.
Sawa basi, shukran sana. Nimeweza kuaga sana lakini sijaweza kufunga kipindi, mtanuia radhi. Kikubwa tunachokikariri na kukisema ni kuwa sisi tumeletwa duniani kufanya ibada. Tushikamane na ibada na Allah atatuhifadhi zaidi. Na neno letu ni lile lile tunalolikariri, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu. Our unity is our success. Subscribe kwa channel yangu ili kipindi hichi ukipate na vingine vingi kama hivi vizuri vikufikie. Na kipindi hichi kumbuka tutakiendeleza, kwa hiyo subiria kipindi kijacho tuweze kukujibu kwa maswali mengi ambayo kwamba ulikuwa unajiuliza, au upate kujua ni maswali gani nitakaomuuliza ndugu yangu aweze kutujibu. Barakallahu fikum. Tunawashukuru kwa kushirikiana na sisi kufuatilia video hii mwanzo hadi tamati. Allah abariki, awahifadhi nyinyi ambao kwamba hamjapatwa na mitihani hii isiwafikie, na wale ambao kwamba mitihani hii wako nayo tunamuomba Allah awapatie shifa, awapatie tiba na awarudishe wazima kabisa na awapatie afya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.